Tuelekee nchini Tanzania. Tanzania imetangaza kupungua tani 216 sawa na asilimia ya matumizi ya kemikali ambayo inaharibu tabaka la ozone, ikiwa ni katika utekelezaji wa makubaliano ya mkataba wa Montreal wa mwaka 1987 ambao unazitaka nchi wanachama wa mkataba huo kupunguza matumizi na uzalishaji wa kemikali hizo. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan anaarifu zaidi ni kwa nini, namna gani taifa hilo limedhibiti kemikali hizo hatari.
Anga la Dar es Salaam linaikaribisha siku mpya. Kwa Mzee Himidi leo ni fursa nyingine kuendeleza harakati zake za ukarabati majokofu na viyoyozi, vifaa muhimu kwa wakazi wa Dar es Salaam, mji ambao hupindukia nyuzi joto 30. Hata hivyo, chlorofluorocarbon, jamii ya kemikali inayotumika katika vifaa hivi, si rafiki kwa tabaka la ozone. Serikali na mafundi mchundo sasa ni wenye dhamana kudhibiti kemikali hiyo.
Sasa hivi hatutumii zile gesi za zamani ambazo zinasababisha kwa uharibifu katika ozone. Gesi ambazo tunazotumia sasa hivi ni gesi ambazo zinahifadhi mazingira. Zile za zamani ambazo zilikuwa ni kama kwa mfano kama R12 ambayo hatutumii sasa hivi. Sasa hivi tunatumia gesi mpya kabisa za R134 na R600.
Tabaka la ozone ni molekuli inayojumuisha atomi tatu za hewa safi ya oksijeni linalochuja miale ya sumu itokayo katika jua. Kemikali nyingine hatari kwa tabaka la ozone ni pamoja na halon, carbon tetrachloride pamoja na methylchloroform. Serikali ya Tanzania inadiriki kutangaza kupunguza matumizi ya kemikali hizo kwa asilimia 86.
Kuna kemikali kadhaa chini ya mkataba ule wa Montreal, kuna kemikali 97 ziliainishwa ambazo kwa jumla yake zimeweza kuchukuliwa na zenyewe zikaanza kuondoshwa kupitia sheria zetu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2002 tumekuwa tukiondosha taratibu matumizi ya hizi kemikali na tumeondosha kwa kiasi kikubwa sana, na sasa tumebakisha kemikali chache sana ambazo ukomo wa matumizi yake utakuwa 2030. Kwa hiyo sasa tunaendelea na hilo zoezi kwa kutumia hizo sheria na zimeweza kuleta tunaanza kuona manufaa yake yameweza kutokea, kwa sababu tangia tuanze kutekeleza hii sheria tumeweza kupunguza karibani matumizi ya tani 216 ambayo ni sawa na asilimia 86 ya kemikali ambazo tulikuwa tunazitumia hapa nchini.
Tanzania inalenga kudhibiti kabisa kemikali zinazodhuru tabaka la ozoni ifikapo mwaka 2030. Matumaini ya Mzee Himid na wengine nchini hapa ni maisha katika dunia salama. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Mtazamaji, ukiniona nimesimama hapa ni ishara tosha kwamba kazi yangu hapa imeisha. Hadi kesho, kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, mkiwemo mwelekezi Jacob.